إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweni na mapenzi ya kumpenda Mungu wetu na kujikurubisha kwake kwa kutenda yaliyo mazuri na kuacha yaliyo mabaya, ili tujiwekee kinga baina yetu na adhabu yake Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapofanya hivyo, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ameahidi kutupa maisha mazuri, kutusamehe dhambi zetu, kututengezea mambo yetu, kutunyoshea kila letu, bal hata kutukundulia riziki zetu. Na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika amefaulu, amefaulu duniani na amefaulu kesho akhera. Ama inwani ya khutba yetu ya leo biidhnillahi ta'ala ni mapinduzi yaliyofeli Uturuki, durusun wa ibar. Al-inqilab al-fashil durus wa ibar. Mapinduzi yaliyofeli, twapata mafunzo yapi na mazingatio yapi? Na sidhani kwamba kuna mtu hana habari na tukio kama hili, na kama yupo ambaye hana habari, basi mimi namuita huyo mtu haishi kwenye ulimwengu wa leo. Maalasaf, ni rahisi kila mmoja hapa au baadhi yetu kujiuliza, taib, wash dakhlana, yatuhusu nini sisi mapinduzi ya Uturuki kuja kutueleza sisi Kenya? Huenda mtu akajiuliza swali kama hili, yatuhusu nini sisi? Tutafaidika na nini sisi yanayotokea Uturuki kule tuelezwe kwenye mimbar msikitini? Ndugu zangu Waislamu, msinituhumu katika wale ambao huzungumza mambo ambao hayawahusu. Alhamdulillah, mimbar ya Masjid Ibrahim hatulizungumzi ila ambalo ni lile ambalo lenda na wakati na natugusa sisi kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza ndugu zangu, lam ta'ud ad-dunya zai ma kan, huu ulimwengu si kama vile ulivyokuwa zamani. Ulimwengu kwa wasaili al-ittisalat al-haditha wa teknolojia asbaha ka qarya, huu ulimwengu mzima umekuwa ni kama kijiji kidogo. Kinachotokea ulimwengu mashariki au magharibi, basi punde baada ya tukio habari zimetufikia. Bal saa nyingine yaweza habari kukufikia wewe ulio Afrika, na anayeishi hapo palipotokea hilo tukio hajalipata yeye kupitia vyombo vya habari vinavyotumika leo kama social media na mambo mengineyo. Kwa hivyo tuna haki sisi kama abna hadha alalam, watoto wa ulimwengu huu, kwa tukio lolote linalotokea na sisi kutoa ushauri wetu wa kusema ni zuri au ni baya, kwa sababu si tukio dogo. Hili ni jambo la kwanza. Na Waislamu ndugu zangu, lazima tuelewe kitu kimoja. Wakati mmoja alipokufa Nelson Mandela, niliandika makal kwa Facebook. Basi utaona kweli fikra zetu ndugu zangu, baadhi yetu ni finyo sana. Katika comment Wengi walianza kushambulia yale makali na kusema wakusifiwa ni wengi, leo wamsifu mtu kafir. Kitu kimoja nataka tuelewe, dini yetu ni dini ambayo haimfutii binadamu uzuri aliyoufanya hata kama si Muislamu. Hizo lazima tuelewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Yasiwapelekeeni uovu wa watu mkaacha kufanya uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mumesahau Waislamu, mtume wetu Muhammad alipobanika kutokana na vitimbi vya Makuraish, si aliamrisha watu wake wafanye hijra kwenda wapi? Habasha. Mfalme wa Habasha wakati huo alikuwa si Muislamu, lakini lugha aliyoitumia aliwaambia nini? Nendeni kule Habasha, kuna mfalme kwake hadhulumiwi mtu. Kwa hiyo mtume alimsifu yule pamoja na Ukristo wake, pamoja na kusema kwake kuwa Isa ni mwana wa Mungu, pamoja na shirki aliyokuwa nayo, mtume alimsifu kwamba yeye ni mwadilifu. Nendeni kwake, pamoja na kuwa pale palikuwa na wafalme wengi tu, lakini akawaambia nendeni Habasha, kuna malik la yudhlamu indahu ahad, kwake yeye wa ufalme hadhulumiwi mtu. Na kweli Waislamu walikwenda na wakapokelewa na wakaishi vizuri. Kwa hivyo sisi hukubali uzuri unapotoka kwa mtu yoyote. Hatukumsifu Nelson Mandela kwamba ni Muislamu asoma Qur'ani sana na ataingia peponi. Tulimsifu kwa sifa zake kwamba ni mtu shujaa, ni mtu aliyejitolea kutetea haki, ni mtu aliyezeeka kutetea haki, ni mtu aliyevunja rangi na ukabila, ni mtu Taban haya ni ukweli, lazima tuthibitishe. Kwa hivyo ikiwa Recep Tayyip Erdogan tuseme si Muislamu, lakini aliyoyafanya ni mazuri, tunao haki ya kusema aliyoyafanya ni mazuri, na tutakuja kueleza mbele kwenye khutba yetu ni yapi hayo aliyoyafanya, ndio muyashuhudie Waislamu. Je, ikiwa ni Muislamu? Kwa hiyo intilaqa min qawli Allah azza wa jalla innamal mu'minuna ikhwa, ni moja sababu mimi kuzungumza hii khutba hii kwenye mimbar leo. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Bal kwenye hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid idha ishtaka minhu 'udh tadaa lahu sa'iru aljasad bis-sahri wal-humma. Mfano wa waumini, Mtume sallam anasema katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kusikitikiana kwao ni kama mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhu, kiungo kimoja tu katika mwili kikidai maumivu, basi mwili wote hushikwa na homa na kukesha usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano huu ni wetu sisi Waislamu wenye itikadi moja, walioteremshiwa kitabu cha Qur'ani kimoja, ambaye mtume wetu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kibla chetu ni Al-Kaaba. Sisi atakiwa tuishi mfano wa mwili mmoja. Mwenzetu akipata na la furaha, furaha ile iwe ni yetu, na akipatikaniwa na la huzuni, huzuni ile iwe ni yetu. Ni wangapi ambao walitoa machozi yao kwa kusikitika kuona hali ya ndugu zetu Syria na kwengineko, namna wanavyopata tabu, namna watu wanavyokimbia makwao, namna watu walivyozama baharini kwa sababu ya kutafuta usalama. Nani hakusikitishwa na matukio kama hayo? Je, huyu bwana Recep Tayyip Erdogan hakuwa ni katika watu wa mstari wa mbele kujitolea yeye na nchi yake na watu wake kuwapokea wanyonge kama hawa? Ikiwa hili lilitufurahisha sisi, ikawa hatuna la kumfanyia isipokuwa ni kumwombea Mungu, kwa nini tukio la kutaka kupinduliwa yeye na uadilifu alionayo na haki anayoitetea lisitusikitishe sisi vile vile tukamwombea Mungu anusurike? Ni dola ngapi zilizozunguka Syria na nchi ambazo leo zimekumbwa na maafa mbalimbali? Yupo mfano wake aliyejitolea?
Kwa wale ambao labda ndugu wa damu, ndugu wa rangi, ndugu wa kabila, ndugu wa dini? Yupo ambaye aliweza kufikia alipofikia huyu bwana Rajab Tayyip Erdogan? Huu ni ukweli na ni lazima tuzungumze. Na bidhati hili ndilo ambalo limenifanya siwezi kuacha mimbari ya Masjid Ibrahim tusilizungumze eti kama kwamba hakuna lililotokea, itakuwa hatukufanya sawa. Kwa hivyo nitakuwa na baadhi ya durus na ibar, kwa sababu hatuelezei tukio. Tukio kila mmoja ajua. Mimi siko hapa kueleza tukio kwamba lilianza hivi likamalizika hivi, la. Sisi hapa ni kujaribu kuchambua na kudondoa durus na ibar, mambo ambayo yanaweza kutufaa sisi kwenye maisha yetu, mambo ambayo yanaweza kutufaa sisi katika mujtamaa wetu, bal hata wale wanasiasa wetu wachukue kuwa ni mfano. Na durusu zenyewe ndugu zangu Waislamu ni kama zinavyofuata. Darsa ya kwanza ambao tumeipata kwenye tukio hili ni kuwa tukio lolote linalomfika Muislamu, Muislamu hatakiwi kubabaika wala kukata tamaa. Muislamu anatakiwa kusoma na kufaidika na kuangalia zile jawani al-ijabi katika tukio kama lile, ili aweze kujijenga zaidi na kuweza kufikia malengo yake. Na hivi ndivyo ilivyotokea. Tazameni ndugu zangu, niwapigie mfano wa saira au tarikh hapo nyuma. Vita vya Uhud. Vita vya Uhud vilivyopiganiwa mwaka wa pili, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitoka kupambana na Makuraish kutetea irdh na kutetea dini na kutetea uvamizi, maana wale waliwavamia kutoka Maka. Likuja jeshi karibu 3,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na watu 1,000 na munafiqun wakarudi na watu 300, wakabaki watu 700. Vita vya Uhud ukivisoma dhahiri yake utapata kwamba Waislamu walishindwa, na sababu ya kushindwa imo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza, walamma asabatkum musiba qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Kumbukeni pale mulipopatwa na msiba, wakati nyinyi msiba huo mshawapatia hawa watu kabla, yani akiwakumbusha vita vya Badr, namna mlivyowapa msiba, mkawa mwaulizana ilikuwaje tena kutokea mambo kama haya, Waislamu tukawa ni wenye kushindwa. Mungu awajibu awaambia, haya yametokana na nyinyi wenyewe nafsi zenu. Lakini vita hivi wanazuoni wa saira wanasema vita hivi haichukuliwi kuwa ni kushindwa Waislamu, bali yachukuliwa kuwa ni ushindi. Kivipi ni ushindi? Kwa sababu ndani kulikuwa na durus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasomesha waumini, aliwapa mazingatio waumini, na aliwapa mambo pengine wasingeyapata kama sikutokea wao kushindwa. Ikachukuliwa kule kushindwa kuwa ni ushindi, sababu ya kheri nyingi zilizopatikaniwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaeleza vile vile haya kwenye surat Ali Imran, in yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas waliya'lama Allahu alladhina amanu wayattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin waliyumahhisa Allahu alladhina amanu wayamhaqa al-kafirin. Allah anaeleza wazi wazi kwenye hii sura kwamba munapofikwa na msiba wowote basi mujue watu kabla yenu nyinyi wameshafikwa na msiba kama huo, na lengo ni ili Mungu apate kujua kati yenu waumini kina nani, na Mungu apate kuwafanya baadhi yenu mashahidi, na Mungu hawapendi madhalimu, na ili Mungu apate kuwasafisha kati yenu na kuwamaliza wale makufaru. Aya iko wazi kabisa, yani Mungu anawapa kama yani kutuliza roho zao kwamba msibabaishwe na haya yaliyotokea yote.
Mungu anawatakia kheri ndani. Mmeweza kujua wanafiki nkina nani? Mmeweza kuwajua waovu wenu nkina nani? Baadhi yenu wako peponi, la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Hiyo pia ni katika kheri, na mtapata vile vile kusoma na kujirekebisha ili kosa lililotokea leo lisitokee kwa mara nyingine. Je, ni ushindi ama ni kushindwa? Ni ushindi. Kwa hivyo yaliyotokea Uturuki kwa waliojaribu kutakuleta mapinduzi, mimi nasema wasidhani, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Na hiyo ndio darsa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwangalia mja wake huyu, juhudi anayoifanya, malengo alionayo, anapotaka kufika, kukatokea hili lilotokea, dhahiri yake yaonekaniwa kwamba angepata pigo kubwa, lakini ndani kuna kheri, kwamba Mungu amemfahamisha kwamba ndani ya uongozi wako kuna watu hawana nia safi na wewe, kuna makhai ndani. Pengine ndugu zangu, lau kama si hili la majaribio la kutaka kuleta mapinduzi, asingejua kwamba kuna waovu hawa. Je, tuchukulie hii ni kheri kwake au ni shari? Hii ni kheri. Ameweza kuwajua wema wake nkina nani na waovu wake nkina nani, na ameweza kujijua hata ile tajruba ya kuwapa watu picha ya kwamba si mahali ambapo yoyote anaweza akacheza hapa, ni mahali ngome yake ni ngome ya kisawasawa. Hasingeweza kujua hayo lau kama sikutokea. Na sasa hivi kwa yoyote anayetaka kufikiria kuwafanyia uovu wa aina yoyote, basi hisabu atakayoipiga sasa ni mara 10 10, sio mara moja. Hiyo ni darasa ya kwanza. Kwa hivyo hii si masala tu ya daula peke yake, hata wewe Muislamu, tukio lolote linalokufikia kwenye maisha yako, kazi imekuharibikia, umefutwa kazi, umeacha mke, umefiliwa na mtu, umekuwa mgonjwa, basi fikiria, angalia jawanib ijabi, tazama yale mazuri ambayo yatatokana na tukio lile. Ndio mmoja katika wasomi anasema hajafeli kwa yoyote aliyepata msiba akasoma. Msiba utakukosesha mengi, lakini usikose kusoma. Kwamba aliyefeli zaidi kwenye msiba wowote ni yule ambaye ule msiba haukumpa mafunzo. Lakini madamu ai hadith na tukio lolote limeweza kukufunza wewe, basi wewe chukulia ya kwamba umefaidika kwenye tukio kama hilo. Darsa ya pili, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba Waislamu siku zote yatakiwa sisi tuinusuru kadhia, tusinusuru watu. Kwa nini? Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipotoka kwa mara ya kwanza kutaka kudhihirisha Uislamu, pamoja na hofu waliokuwa nazo, basi ilikuwa maneno yao ni haya: la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Labda mtauliza, mbona basi hapa umemtaja Mtume sallam? Mtume hapa hawakumtaja kama Muhammad bin Abdullah, wamemtaja kama Rasulullah, kwa sababu ni kadhia Mtume hapa, si mtu binafsi. Labda nikiwapigia mifano mtaweza kuelewa ninachokikusudia. Siku zote tunaponusuru watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko na watu. Mungu yuko na watu kwa sababu ya kadhia walionayo. Angalia farq baina yaliyotokea Masr na yaliyotokea Uturuki. Masr yalipofanya mapinduzi, watu walitoka maandamano, wakawa wamebeba mabango ya Muhammad Mursi. Naam, twampenda Muhammad Mursi na Mungu ni shahidi juu ya hilo, kwa sababu ya haki iliyokuwa nayo na uadilifu aliyokuwa nao. Hatumpendi yeye kama yeye, twampenda yeye kutokana na haki aliyonayo na kheri aliyokuwa anawatakia umma. Lakini watu walitoka, mabango yalikuwa yakidhihirisha kwamba wao wanamnusuru nani? Muhammad Mursi. Uturuki haikutokea hivyo, ilikuwa ni ramzi ya nchi yao, bismillah Allahu akbar. Sababu wao hawamnusuru Erdogan, wananusuru qadhiya, wananusuru haq. Hata sisi tukisema kuwa twampenda Bwana Rajab Tayyip Erdogan, Laysa la nuhibbuhu li shakhsiyatihi, la bal lima huwa alayhi min alhaq, kwa sababu ya ile haki ambayo yuko nayo, kwa sababu ya uadilifu wake, kwa sababu ya mbio anazokwenda kwa ajili ya mujtama, kwa ajili hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, daiman Waislamu lazima tufikirie kupambanua baina ya mambo mawili. Sisi hatunusuru watu, sisi tunusuru kadhia. Awe atakavyokuwa mtu, awe Mwarabu, awe Mturuki, awe Mzungu, awe Mwafrika, awe mweupe, awe mweusi, tutatazama kabeba nini, nahnu ma'ahu. Tutatazama kadhia gani kaja nayo, tutamsupport. Tutatazama haki gani aliyokuja nayo, tutakuwa naye. Na huu ndio msimamo ambao Waislamu watakiwa wawe nayo, na ni darsa ya pili na mazingatio ambayo tumeyapata kwenye tukio hili la mapinduzi haya yaliyofeli, na inshallah yatafeli daima. Darsa ya tatu, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba yoyote ambaye atasimama kumnusuru Mungu, Mwenyezi Mungu atamnusuru. Na kumnusuru Mungu, ndugu zangu, Mungu hataki kunusuriwa, ni kunusuru dini yake, kunusuru kitabu chake, kunusuru watu wake, kunusuru wanyonge. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Na Mungu yuko tayari kusaidia mja wake endapo yule mja yuko tayari kusaidia ndugu zake. Hatukuona ndugu zangu katika wasaili al-i'lam huyu bwana alivyojitolea kwa mali na nafsi. Ndiye rais wa kipekee ameweza kutembelea katika nchi zilizokumbwa na maafa, bal akawabeba watu milioni 2 wa Syria na akawasaidia, akawalisha, akawapa mahali ya kukaa na kulala, akawapa na makazi. Yote haya ayafanya kwa ajili gani? Kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Serikali yake na maandalizi yake hayakuwa na mapungufu ndio atafute watu kutoka nje. La, ndugu zangu Waislamu, Alislam, Uislamu wake, na ni mengi tukisema tutayaeleza, mimbar haitoshi khutba kuelezea mambo aliyoyafanya huyu mtu, mengi yanayothibitisha dhira alionayo kwa hii dini na kwa huu umma. Mtu akisampuli hii Mungu hawezi akamuacha, lazima atamnusuru. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojiwa kwa mara ya kwanza na Jibril na kuambiwa ikra, Waislamu majua kitu kilichomfika Mtume sallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kubanwa na jambo geni alijui, kapatwa na hofu hadi ya kuja nyumbani watetemeka. Sikilizeni nana Khadija alimwambia nini Mtume sallam? Akamwambia abshir fa wallahi la yukhzika Allah, wallahi na apa Mungu hawezi akakuacha wewe. Kisha sikiliza aliyoyataja ni yapi. Kwa nini Khadija amwambia Mtume Mungu hawezi akakuacha? Sikiliza amwambia nini? Innaka latasilu rahim, wewe waunga kizazi, watasduqu alhadith, wewe ni mkweli wa maneno yako, watahmil alkal, wabeba wanyonge, watuqri aldhaif, wapokea wageni, watuinu ala nawaibi alhaq, wewe wasaidia kila penye haki, wewe wasaidia. Wallahi huyu bwana alishindwa kwenye mu'tamar, palikuwepo ndani na Waarabu na vyama vya Kiarabu na Mayahudi, wakawa wanazungumzia kuhusu kuwa Gaza ni mahali pabaya na Hamasi ni wabaya na wallahi alichoshindwa kukifanya huyu bwana, alidhihirisha wanaume wake, alitoka akamwambia siwezi kuketi mahali mwazungumza maneno ya upuzi, maneno ya kuuliwa watoto wanyonge abria wasiokuwa na hatia, kisha mimi nibaki hapa. Alitoka. Yatosha kutoka kwake kudhihirisha gera aliyokuwa nao na dini yake. Hatufai mtu huyu angalau kusema Mungu amnusuru kwenye mimbari zetu. Yoyote ambaye ni muadilifu, wallahi akawa si Muislamu, Mungu humpa nusra. Na kinyume chake Muislamu akawa dhalimu, Mungu humpi nusra. Waislamu hizi la tulijue. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru mja wake.
Na wallahi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu nusra yake hakuna kuizuia, na aliyemuinua Mungu hakuna wa kumwangusha. Watakusanyika watu wote, lakini Mungu ikiwa ametaka kukuinua, wallahi hakuna kukuangusha. Tazameni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alayhi salam radhi, kitoto kidogo kidogo kabisa, ndugu zangu Waislamu, ndani ya mto ule ule wa Nili, kwenye kima, kwenye kilele cha udhaifu, Mungu alimfikisha bandarini kwa salama. Na Firaun na kilele cha nguvu alizokuwa nazo, mtoni ule ule ulimwangamiza yeye na jeshi lake. Nani mwenye kufanya hayo? Huwa Allah. In tansuru Allah yansurukum. Huu ndio uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaliyobaki tutayazungumzia kwenye khutba ya pili. Yaqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu zangu, tukiendelea na durus tulizopata ni maandalizi ya huyu bwana Rajab Tayyip Erdogan. Wallahi innahu rajul bi umma. Maandalizi yale yale ambayo ametutaka sisi Mungu tuwe nayo. Msione yeye kafanya kama wanavyofanya wengine. Huyu bwana kachanganya yote baina ya kumtegemea kwake Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa badhlul asbab. Hakutegemea sababu wa kumwacha Mungu. Hatukuona kama ilivyotokea miaka ushindi wa jeshi la Jamal Abdel Nasser, waliagiza CD za Umm Kalthum watu wacheze na kuimba. Lakini aliyefuatilizia habari ya Uturuki kwenye kupambana na hawa watu na kukomboa nchi yao na kufelisha ile inqilab na yale mapinduzi, aliyefuatilizia ni siku nzima watu, misikiti yote ilikuwa ni takbir, yuhallilun wa yukabbirun wa yusabbihun, na shiari yao ilikuwa ni bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar. Wa hadha ainu tawakkul, na huku ndio kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Je, walimtegemea Mungu wakakaa tu? Huyu bwana akaenda msikitini naye akawa akileta tasbih akisema haya Mungu nakuachia wewe nchi. Aliyafanya yote. Alijua kwamba angafanya sababu zote, musabbibul asbab huwa Allah. Kwa hiyo kwanza alishikamana na kamba ya Mungu, kisha akaangalia na asbabu za kibinadamu kama ilivyotufunza dini na alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika vita vya Badr alitoka japo ni wachache, lakini na silaha kama zile, na yeye alikuwa na silaha zake, ndio uwezo alionao. Baada ya kwamba ana silaha zake na yeye ndipo akaenda kumsujudia Mungu, akamwambia Mungu, isaba, kikundi hiki kikimalizwa dawa imeisha ulimwenguni. Lakini Mtume sallam hakuambia masahaba haina haja hata kubeba jiwe nyinyi, nendeni tu nyinyi, mimi si mtume wa Mungu, mtaomba dua tu. Haikuwa hivyo. Mtume sallam alijiandaa kwa ule uwezo alionao. Kwa hiyo huyu bwana na yeye alikuwa na maandalizi. Mkitaka kujua kwamba huyu bwana ana maandalizi, sitaki niwaeleze chochote. Kila mmoja wenu naingia Google angalie ni yapi ambayo waliweza kufanya injaz. Ni injaz ngapi huyu bwana amefanya kwenye nchi yake kwa muda wa miaka 10 tu. Soma kafungua jamia ngapi? Sisi twalia hapa tupate jamia za Kiislamu mbili, twalia miaka miaka twalia. Kafungua vituo vingapi? Kafungua hospitali ngapi? Wallahi msiwaambii, wallahi sisemi, na najua nimesoma na najua hesabu yake. Hata nikiwaambia wengine mtafungua macho mseme Sheikh Salala, wallahi manake ni hisabu kad nastaghrib. Kwa huo muda hospitali ngapi kafungua?
Kwa huo muda kajenga yani shule ngapi, jamia ngapi, kwa huo muda ana kanawati ngapi. Kwa hiyo bwana kajiandaa tena maandalizi ya kileo, maandalizi ya kisasa. Mimi namuita mzee wa digital. Mapinduzi yalipofanywa, ndugu zangu, watu walitumia wasail al-ittisalat alhaditha, social media, WhatsApp, na yeye aliyapindua kupitia FaceTime. Hafidhahullah. Kwa hiyo si mzee aliyeachwa nyuma. Hakupindua kwa kutegemea moja peke yake, aliyafanya yote. Mungu ndiye kutegemewa, alimtegemea Mungu. Sababu alitumia sababu zote. Ikiwa kitu cha kwanza kilichoshikwa ni kituo, na hii ilimuelewa Waislamu umuhimu wa media, ilimuelewa Waislamu umuhimu wa media. Na yeye kitu cha kwanza kukomboa ilikuwa ni media. Mpaka leo Waislamu wallahi na wapia Mungu hatujajua umuhimu wa media sisi. Sengine tukisema haonekaniwa kama wandazimu. Program ya FaceTime ilikuwa sababu baada Allah tabarak wa taala ya kuvundilia mbali mambo kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Ayat natluha fil Qur'ani wala na'i ma'naha. Tusoma tu wala hatuelewi maana yake nini. Wengine hutafsiri wanavyotaka wao tu. Kuwa na maandalizi ni tishio. Sio sharti ukiwa na maandalizi upige watu. Yatosha watu kukuogopa wakijua kwamba fulani ana chuma. Mfano mdogo nitawapigia ni huu. Mwenye kutembea na bunduki yake si sawa na mwenye kutembea na bakora baba. Ukitembea na bunduki yako haimaanishi kwamba umuonaye utampiga bunduki. Yatosha kuwa na ile bunduki tu umeipachika hapa, kuwa na utulivu wewe na watu kukuogopa hata kukurubia. Na hii ndio maana istidad. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ndugu zangu, hizi ni katika durus ambazo tumezitoa au tumezidondoa, na nyingi ambazo labda wakati hatuna wa kuzieleza, lakini mimi nitaka kuambia Waislamu, hususan wale ambao ni viongozi, wale ambao ni viongozi. Kiongozi hufa kwa ajili ya watu. Kiongozi huumia kwa ajili ya watu. Kiongozi hufungwa kwa ajili ya watu. Mbona sisi hatuko hivyo? Mbona sisi hufungwa, huumiwa, huumia na mengineo kwa ajili ya matumbo yetu? Sisi ni aksi. Sisi ni wafe watu wote niishi mimi, wala lena njaa watu wote nishibe mimi. Hizi ndizo alama tunazoziona kwenye uongozi wa kwetu. Uongozi kuwa ni huu. Watu wetu huwa hawana masharia, hawana projects. Utaona ni hamasa na vishindo wakati sasa kura tayari. Ahadi nyingi, kisha kutapita miaka 5 haitekelezi hata moja. Zaidi ni kwenye majukwaa watu watukanane, huyu amtukane yule, huyu amponde yule, huyu amtolee siri yule, huyo. Lakini angalieni watu wakiwa na kadhia, angalieni watu wakiwa na masharia, tazameni jinsi wanavyokwenda. Huyu bwana wallahi ni mifano mingi tungeeleza, lakini mmoja vile vile hakuwa na haraka. Huyu bwana mfano wake ni mtu aliyetembea hatua 1000 lakini hakukimbia. Lakini hatua 1000 zimemfikisha ama yuko mwisho kufika. Na kwenye hii dunia tutawaona watu waliokimbia, walishindwa kufikiria kwa akili zao, wakaona wakikimbia watafika haraka. Kule walipotaka kwenda hawakufika, na huku walipokuwepo pia hawapo, walianguka barabarani na juhudi zao zikaisha, wala hakuna hata fard aliyefaidika na juhudi yake. Lakini huyu bwana mwendo wake ni ule mwendo pole pole, lakini alikuwa anajua anafanya nini, alikuwa anajua ataka kufika wapi. Msaidizi wake wa kwanza ni nani? Allah tabarak wa taala. Msisahau ndugu zangu Uturuki kabla ya miaka 10 hakuna kuadhiniwa Kiarabu kule. Usisahau. Huyu bwana ndo aliregesha. Msisahau ilikuwa hakuna kuvaa mahijabu kwenye mashule. Huyu bwana ndo. Tena hakuna vishindo. Nyinyi mmesikia vishindo gani? Huyu bwana alikuwa anakwenda mwendo mzuri sana, mwendo wa hikma, mwendo wa akili, mwendo wa busara, mwendo wa mtu anayefahamu ataka nini. Na amefika, na inshallah atafika. Wallahi nawaambia ndugu zangu, tuna tamaa kubwa kwake, na Mungu nasalu rahmana la yukhayibu dhannana fihi. Tuna tamaa kubwa kwa huyu bwana kwa ajili ya umma wetu wa Kiislamu, na Mwenyezi Mungu atamsaidia. Mwenyezi Mungu atampa nusra. Mwenyezi Mungu atampa ushindi kwa maadui zake. Udhakirukum bis-salatu was-salamu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم أصلح أحوالنا، اللهم انصر إخواننا، اللهم أهلك أعداءنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين شرا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره يا قوي يا عزيز. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.